Kuja mpaka tupate haki yetu. Sisi kama Wakenya hatutachoka na hatuchoki.
No Brian, no peace.
Hata Chebukati alipa kura zetu alikufa.
William Ruto, Brian ni kama mtoto wake, na ninamwomba mali aliko hiyo kitu ingie ndani ya roho yake, haikuja hapa Nakuru atatue hii kesi, na ninamwambia bila hiyo, na maana wale askari ambao walichukua Brian tunawahitaji kotini, wanawajua. Na Mr. William Ruto, watoto wa watu wameuliwa wengi mahali pale. Game Park imegeuka SHAKAHOLA. Au maskari wanatoa masamaki na wanauza. Wale watoto maskini wakitoa masamaki wanawaua. Ninakuomba Mr. President, tunakuhitaji hapa Nakuru, utatue hii. Raila Amolo Odinga, ulienda huko Afrika kutafuta chama person. Mungu alikataa usishinde mahali pale, alisema urudi hapa ukuje utatue maneno ya Brian Odhiambo. Millie Odhiambo, wacha kupiga kelele hapo parliament. Gladys Wanga, wacha kuongea mahali pale parliament. Na Martha Karua, wewe ni advocate. Wacha kuongea ongea huko kama mama. Tunakuhitaji hapa Nakuru.
Kabisa wakuje.
Mrs. Governor, mimi nahitaji kuona governor. Yeye ni mama na tulimchagua. Hata seneta pia ni mama, tulimchagua. Mbona wanakaa kando kando? Tunawahitaji hapa kwa hii kesi. Bila hao watapata amani.
Mimi leo ndo nimesikia ni body, KWS wamesema wane hiyo body. So kumaanisha nyinyi ndo mliua Brayo. Juu mimi tukiachana na Brayo alikuwa uhai. Sasa nyinyi ndo ni kama mliua Brayo. Mimi kitu naweza waambia tu basi tupeni tu apumzike juu anaharibika kwenye yako. Jana kuna mama mwenye amekuja kutuambia asubuhi kuna mwili ilipatikana KWS in which tuko sure. Ilikuwa saa 9. Mngepeleka hiyo mwili kwa Jack juu sasa tumetoka kwa Jack hayuko. Sasa sijui mbona mnatufanyia hivyo. Nyie tupeni tu Brian haki. Tupeni tu haki.
Mbona watu tujewaona?
Na hao watu pia mwalete tuwaone. Mi kwanza natamani kuona huo Ashira, huo mwenye tu nasikia yeye tu ndo alipo Brayo. Nataka kumuuliza kae ni baba ama yeye ni mtoto wa mtu. Nataka hiyo tu ndo swali yangu kwake. Kae ni baba ama yeye ni mtoto wa mtu.
Kwa jina ni Elizabeth Auma, Mama Brian Odhiambo aliyepotea Januari tarehe 18 na mpaka saa hii hatujui kwenye yako. Hatuna ripoti yeyote yenye tunaweza sema tuko nayo juu saa hii inaelekea mwezi 2 hatujui Brian ako wapi. Sasa tunaomba tu justice kwa Brian apatikane. Akipatikana amani itapatikana tu, lakini kabla sijapata mtoto wangu sitakuwa na amani. Naomba tu wanipee tu kama ako, kama wamemweke pahali, naomba tu wanipee. Wakinipea nitawachana na kila kitu. Mimi sina issue na serikali, sina issue na KWS. Wakinipea tu mtoto wangu sina chochote ya kusema tena. Naomba tu amani juu hata saa hii kuna mwili tuliambiwa jana alipatikana huko chini na hayuko kwa Jack, hatujui iko wapi. Sasa tunashangaa tu kwa nini wanatoa mwili na wapeleki kwa Jack, hatujui wanapeleka wapi. Tunaomba tu kama ako pahali wamemweka, watupee tu na tutakuwa na amani, tutaridhika vile iko juu hatuna otherwise. Tutaridhika vile wametupea, tutaridhika vile iko. Tuko ready for everything yenye itatokea. Watupee tu, tunaomba watupee tu vile iko, tutaridhika.
Mi naitwa Nancy Mbai. Hii mambo ya Brian na kando na sisi kwanza tunaishi Nakuru, Nakuru West. Na tunapoona wenzetu wa Nakuru West Nakuru East wanalia about Brian, hata sisi hatufurahii. Tunasikia kama sisi wazazi tunasikia kama tumbo zetu zinakata. Ndio tumesema wache tukuje tushare na wao. So mimi swali yangu ni hii. Kuna Tunasikia katiba. Hii katiba inafavour tu hawa maviongozi na hawa maaskari ama inafavour kila mtu?
Inatakani save kila mtu.
Na kama inafavour kila mtu, inafaa hata sisi wananchi wa kawaida walale hoye hai itufavour hata sisi Sio hao viongozi peke yao.
Kabisa. Ndio.
Eh? Sababu ingelikuwa ni hawa viongozi hawa mapolisi hawa, Ingekuwa hao kwa kusema ukweli, eh?
Mabwenyenye.
Kwa hivyo yani kumaanisha hii katiba inawafavour hao, lakini mwananchi wa kawaida hakuna. Na ingelikuwa tu mwananchi wa kawaida ndio alifanya hiyo kisanga ya kushika Brian, Ya kushika Brian, saa hii
Mwambie. Mwenyewe. Hawa ni
hata hatungelikuwa hapa, hatungelikuwa hapa. Kwa hivyo tunataka mob justice ya Brayo.
Kabisa.
Huyo ni mtoto wa mtu,
Hakuiba rhino.
Huyo ni mtoto wa mtu, Huyo ni mtoto wa wazazi kama hao mapolisi wa KWS wali Wes, Ni mtoto Hao mapolisi wa KWS wako na watoto na ni hao ni wazazi
Rhino. Na wangemshika kama mngemfanya nini? Samaki tu.
Wako na mabibi.
kama huyu mama, huyu mama mwenyewe ako wapi? Huyu mama, Huyu mama, huyu mama ni mlemavu, na huyu ndio alikuwa pengine Tena ni mjane.
Huyu mama. Mjane. Ni mjane.
How?
Kwani muna huruma?
Wana huruma.
Mimi ninaomba huyu jaji mwenye ako na hii kesi ya Brian na DCI, Hebu tuendeeni huyu mama haki.
Afuate haki. Kabisa.
Kama
Haki itendeke.
Kwanza ingelikuwa saa hii wako rumande, Watoke rumande wakikuja court venye sisi wananchi
Kabisa.
Tunaletwa court.
Walale hoye haye hatuna letu kwa hii serikali ya Kenya.
Kabisa, kabisa.
Vile tunashikwa tukipelekwa rumande, tunatolewa rumande tukiletwa kotini.
Mbona hao watu court?
How? Kwa nini hawaleti kotini? Tunataka
Wakora mabwenyenye.
Tunaomba
Tusikie.
Tunaomba serikali yetu ya Kenya
Tusikize.
Tunataka
Ningeshikwa na rhino mngenifanya nini?
Tunataka hao mapolisi waletwe kotini, Waletwe kotini,
Samaki mmepoteza mbona?
Waletwe mabwenyenye.
Sheria hiyo wafuate vile sheria inafuatanga mwananchi wa kawaida.
Sheria ya Kenya, kwa sababu Brown ni Mkenya.
Hakuna hii Kenya, hakuna yule mwenye ako juu ya mwingine na mwingine chini, Tuko same.
Same.
Tuko same.
Na ni kama ni kaburi tutaenda wote.
Tutaenda, mulete Brayo
Kweli. Na mngetupata kama na hiyo KW.
Good afternoon, members of the press. Good afternoon, members of the public. We are back again to the courts here in Nakuru, still in pursuit of the rights and justice for Brian. You would recall Brian disappeared on the 18th of January this year. To date, we have not heard of the whereabouts of Brian. We are in court today to argue our application for an inquest. In our view, we have placed before the court Brian's case. We have placed before the court the case of the family, DPP, AG, KWS, DCI, all of them have also put their case. Now what remains is for the court, and it's not for us then to argue out here on the merits or otherwise of what we had in court today. But I want to urge the public, everybody, all those who love Brian, all of us who are in this cause for Brian, to be patient and to also keep the pressure going. The path to justice may be long and unwinding. Ultimately, whichever way, justice will be served. I ask you to be patient, muwe na subira.
Even as we continue to follow up on the issues concerning the disappearance of Brian. May I also say, this may not necessarily be related to Brian, but I got information that we are still retrieving bodies from the lake. It's alarming. And I'd wish that all the people living around that area, without risking to sound like a politician, may I say this, I'd want to ask you to heighten your surveillance. Let us know what is actually going on. Be your brothers' keepers. If there is anything alarming, anything suspicious, bring it to the attention of those you know care for you. Msinyamaze, tujulishe. Let us know, even as we pursue this cause for Brian. I also wish to note that we will continue also pursuing it for the sake of the rest of you who live around that area. May I end there unless there's a question. Perhaps invite my colleague to say a word, then we can close this for now.
Good afternoon, members of the press. Just like my colleague has indicated, we have made our case bear before the court on the application to have the court direct an inquiry into the disappearance of Brian. So we can't comment much, but for us, we are just waiting for the 13th for the court to pronounce itself on the matter. We just continue requesting members of the public and the family to remain patient as we pursue this matter to its logical conclusion. Thank you.
Asante sana.
Kama vile wakili ameeleza, tumekuwa kotini because of the application which was done for inquest concerning Brian Odhiambo. And we are still trying to follow up the judicial process so that to know the truth. Where is Brian? Up to now, as the mother has said, is a month and almost and a half that we have been in this process. You know, the first process we had filed as IMLU, we had filed as a habeas corpus, which was stopped, and we are still on the process of appeal. But my worry is I don't see why the office of the ODPP is opposing this inquest application which is going. But we are going to wait for the ruling because the hearing has been done. They have said their part, and also the defense has also said their part. So we'll be back on the 13th this month for the ruling. But what I can say that we are condemning very strongly the continued murdering cases at the Lake Nakuru National Park. Last week, there was another body belonged to Justus Ekmorol, who was found dead at the lake. And from the postmortem, this man did not drown, but there are some few cases how he missed oxygen in his body, which destroyed some parts of the body. So we are still waiting for specimens which were taken from him to know exactly what is happening. But it's very sad to see that after Brian, there was another body which was found. And it is very sad to see that the families, the family of Brian, the family of Justice, are all crying for justice. What I can say is that let justice be seen done in all these cases. We have been having so many cases at the lake Whereby some were shot dead, some have a healing bullet wounds from the KWS Rangers, and all these cases, none has seen the door of justice. So we are expecting for Brian, let's wait for the outcome of the ruling of the application, but we are still pursuing all these matters through judicial process. So we are going to wait. But we are hoping that this killing at the Lake Nakuru National Park has to come to an end.
Majina naitwa Millicent Achieng, rafiki ya Mama Brian ya Undani. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuja mahali hapa, na yenye imani ambayo tuko nayo, tuko na imani tutapata justice ya Brian Odhiambo, na tunaomba hata hii kesi inapoendelea, tunaweka Mungu mbele ili hii kesi iwe ni ya mwisho, isikuwe kesi ingine. Hii ni wakiwa ya mwisho na tupate majibu mazuri. Na sisi hatutafanya kelele, hatutapiga kelele, hatutapigana na maaskari ama nini. Sisi yenye tunataka tu haki itendeke, Brian Odhiambo apatikane, tupate amani, tupate furaha. Hiyo tu, hatuna maneno mengine. Hata ukiona wamama hapo wanaacha kazi yao kwa ajili ya Brian Odhiambo. Maneno ya Brian Odhiambo ikipatikana, maneno ikienda vizuri, upate Brian Odhiambo. Hata kesi mahali pale ikiendelea, tunaomba Mungu hii kesi iwe ni ya mwisho na itoke na mazao mazuri ambayo tunajua itatoka na mazuri. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Kwa majina naitwa Priscilla Yote. Nashukuru sana kufika mahali hapa, lakini tujaridhika roho bado, kwa sababu kisheria mimi najua hata mtu akiua lazima mwenye ameua aletwe court. Tangu tuanze court hatujaiona hao KWS. Mimi nashangaa why. Why? Mimi naomba tu pia wananchi waweze kusikiza pia hii. Kwa nini saizi mimi nikiua, saizi mimi niue, ndaletwa court na watu lazima wataniona? Na mbona hawa wenye walikuwa hiyo siku kazi, mbona tujai waona hawa washtakiwa? Mimi ni hayo tu, si tukiweza letwa hata tuwaone tunaridhika. Tuwajue tu. Tuwajue kwa masura hata kando si kwa majina. Tuwajue, tuwaone. Sasa mimi nikiua mtaniona, dunia mzima itaniona. Mbona hawa wanafichagwa kila tukikuja court tuwaoni? Kwani tunafanya kesi na ghost? Tunafanya kesi na nani juu tujaiona hawa watu? Na majina zao ziko watu sita. Mbona kwa watu sita hata mtu mmoja, watu wawili wajeletwa court? Mbona tujaiwaona? Mbona hata tuwaone tu kwa sura tu peke yake tu. Tujaiwaona. Why? Tafadhali tu hata naomba tu hata Ruto aongee pia naye, Ruto pia naye asikize. Saizi mtu akio kama DCI. Saizi mtu akikosa analetwa kotini na makosa yenye ameshtakiwa nayo. Mbona hao hawajawahi? Hata mtu akishikiwa lawyer, lazima tuone lawyer wake na tuone mshtakiwa. Mbona hao hatujai waona? Wanatuma, mbona huo mkubwa mbona anatumwa peke yake? Hii kesi imeenda miezi 2 na hatujaiona hao watu. Why? Si tuna hiyo ndio swali yetu, why? Why hatujaiona hao watu, why? Sasa mimi sasa nikichoma mtu hata na pasi mtaniona. Dunia mzima itaniona. Mbona wenye kufanya kisanga kama hii tujaiwaona court? Na tunaweza taka hata hawa watu waletwe kotini tuwaone. Kando na vurugu, hatutakuwa na vurugu. Hata tukiweza waona tu tutaridhika. Hayo tu.
Asura.
Hayo.
Kama Chebukati alikufa, wataacha bunduki. Wataacha bunduki, wataenda. Wataenda. Hata Chebukati alikufa, hakuna mtu atakufa. No peace. Hata wataacha bunduki wataenda.
Watakufa pia hao. No Brian, no peace. No Brian, no peace. No Brian, no peace. No Brian, no peace. Justice for Brian! Justice for Brian! We want Brian! No Brian, no peace! Hata Chebukati alikufa. Hata pia nyinyi mtakufa. Tunataka Brayo. Tunataka Brayo. Tunataka Brayo. Tunataka Brayo. Tunataka Brayo. Tunataka Brayo. Hatutaki samaki. Hatutaki samaki Nakuru. Tunataka Brayo. Hatutaki samaki. Tunataka Brayo. Yes. Tunataka Brayo. Hatutaki samaki. Tunataka Brayo. No Brian, no peace. No Brian, no peace. No Brian. Watakufa pia hao. No peace. Kama Chebukati alikufa pia hao Game Rangers watakufa. Si nyinyi kuua watoto wa watu, pia nyinyi mtakufa. No Brian, no peace. No Brian, no peace. No Brian, no peace. No Brian, no peace. Shakahola. Shakahola. Kama Moi alikufa, Chebukati akakufa, pia nyinyi Game Rangers mtakufa. Hata hao mapolisi mtakufa kama umbwa. Si bunduki wa mtu ni mtu wa mtu. Kukufa ni siku moja. Kuzaliwa ni siku moja. Hatuogopi kifo. Hatuogopi magunia. Si bunduki wa mtu ni mtu wa mtu. Tupatieni mtoto wetu. Yes. Tunataka Get back Shakahola. Get back Shakahola. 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 No Brian, no peace. Na tutachoka kukuja kotini. Tutakuwa tunakuja kila siku. Tutaishi kukuja mpaka tupate haki. Sisi ni Wakenya. Na sisi Wakenya lazima tupate haki yetu ya sisi Kikenya. No Brian, no peace. No Brian, no peace. No Brian, no peace. No Brian, no peace. Game Park ni Shakahola. Oyugi ni Mackenzie. Oyugi anajifanya ni pasta. Lakini anaua. No Brian, no peace. Na tutachoka. Hatutachoka. Tutachoka, tutachoka. Tutaishi kukuja mpaka tupate haki yetu. Sisi kama Wakenya hatutachoka na hatuchoki. No Brian, no peace. Hata Chebukati aliiba kura zetu alikufa.